Zetu zile kama tunaimba zile walizokuwa wakiimba kama kwenye msiba wa Nyerere zile, tukaga tunalia tu, mnakumbuka? Msije mlikuwa wadogo, tulikuwaga tunatoa machozi automatically tu, vinyimbo vilikuwaga vinahuzunisha kama ule Taifa la Huzunika, mnakumbuka ile nyimbo ilikuwaga inaniriza hapo, sijui from nowhere, kwa sababu yani hata watu wengine wakitunga yani nyimbo fulani iweko challenge, watu mnalia kwenye mamitandao, watu wengi tu mnalia kwa huzuni kwenye mitandao. Yani yatachukia haya ma CCM haya, make yani yenyewe anataka kutuua tu, hayataki kabisa tuhuzunike. Yani anataka si nchi gani jamani? Yani mimi nawaambieni hata hao wenye huzuni wanaweza wakawa magaidi kwa hii nchi. Mimi naijua ilivyo na upumbavu, unaweza ukatengeneza huzuni tu kaja kukamatwa. Kwa nini ulihuzunika? Wewe ni gaidi. Yani hakuna kitu mapumbavu kama CCM. Hizi nyimbo, kwani nusu saa tu huyu anasema nyimbo za nini? Au kama wewe ni mpagani, labda kama wewe labda wewe ni sangoma, tuimbie tu manyimbo yako yale ya sangoma, labda wewe ni mganga wa kienyeji utaimba tu yale tawire, fanya hata hayo mtawire, kwani si kila mtu na imani yake. Tukitengeneza, yani tunatengeneza huzuni dakika kabla hajaanza twa, hata tukisema bana dada Uhuru, hebu chagua nyimbo nzuri YouTube ambayo unaijua itawaumiza watu. Nani mnajiwekea hata watu 10, mnachagua nyimbo dakika 4 4, dakika 20, nyimbo fulani za huzuni. Mtu sizimo kwenye YouTube nyimbo zetu zote zile. Sasa huyu anaposema nyimbo za nini? Sijui labda huyu sijui kazaliwa labda kwenye mapagara, maana mimi siwezi kuelewa. Kwa sababu Waislamu huwa kuna kitu mtu anafanya haila haila la Muhammad Rasul, kanaletaga huzuni. Mimi nimezika wengi. Yaani wakati nimembeba mshikaji wangu, kwa na mshikaji wangu anaitwa Muksini, nikawa mimi nimebeba jeneza, watu haila haila la Muhammad, nalia. Yani kale tu yani ile mnampeleka mtu unalia, kuna kahuzuni fulani. Sasa hili linasema kwamba nyimbo za nini? Mimi usinikasirikie, mimi ndo nilivyo. Wewe utakuja na sereti nyimbo za nini? Muislamu anazika ana huzuni, Wakristo wanazika mpaka walokole. Wewe tueleze wewe. Maana hata masangoma labda kama anazika wanapo brrr, brrr, utafanya hata wewe hivyo, utafanya, tunakuruhusu. Atakuja atafanya, tukimpa nafasi atafanya hiyo ya matunguli. Lakini mimi ninajua kama mtu mlihudhuria msiba wa Mwalimu Nyerere, sijui kama mlikuwa wadogo, mwaka 98 tulipigiwa nyimbo humu Radio Tanzania, sijui na ni Radio Free Africa. Tulikuwa kila tukiamka tunalia tu, tunalia tu, tunalia. Mwaulize watu kama lile linani lile alivaagi viatu lile ilikuwaga linaliza watu kweli, lile nenda mwalimu, nenda mwalimu, nalikumbuka lile. Kila siku ukifungua asubuhi tu linaanza mwalimu, mwalimu nenda. Wangapi mkwaga mnasikiliza hizo? Sasa wewe unasema hizo zinahuzunisha, zilikuwa zinahuzunisha sana sana. Limlisho mpoto. Kwa hiyo tunaweza kabla hajaanza tunaweza tukajiwekea dakika 20 kukaweko emotion fulani ya huzuni. Unaweza wakachaguana hata bana fulani, tafuta nyimbo ya huzuni kabisa ya Kiswahili, sio za Kiingereza. Mkajipanga hata watu watano wakati tunafungua kipindi, sio mbaya. Huyu anaweza akaweka, kuna nyimbo za Kiislamu watu za kuhusu mtu msiba zipo, ukifungua tu unakutana nazo zipo, sijui lakini mimi nazijua. Inaleta huzuni ile live yetu ya maombolezo inarekodiwa, inasambazwa kila sehemu. Hata hao wa CCM watahuzunika tu automatically, kwa sababu ile ni mwanadamu. Hao wenyewe watahuzunika kuliko tu tunavyofanya hivi Kenya. Yaani hii tuifanyeni iwe kitu fulani ambayo itawa, yani na wenyewe washtuke. Washtuke. Maana kama tumepiga kelele mwaka mzima humu hawajatuondoa kwenye reli, basi na sisi tarehe 29 hebu tuonyesheni huzuni kabisa ya hali ya juu sana mpaka wao wenyewe washtuke. Yakibandikwa mabango tutalia kwenye live, na mtu mmoja mmoja.
Ana uwezo kutengeneza video yake peke yake akaweka kwenye profaili yake akiwa hata na familia yake wanahuzunika. Mkiogopa sura, nimewaambia hivi, geuzeni hata migongo, alafu anayewachukua video awachukulie kule, nyie muonyeshe mmeinama, lakini tuonyeshe nini, tuna jambo letu. Kwa sababu msemo mwingine, mimi nikionekana sura nitatekwa. Wapeni mgongo, ila vaeni maguo ya kufanana fanana, itapendeza. Kama ni nguo nyeusi zote mtakubaliana familia moja nzima. Kama mtakubaliana nguo nyeupe inawezekana. Labda kama nyinyi Waislamu mtavaa ninja, watu wasiwajue sura. Mawazo yangu, lakini huyu anayesema eti tuimbe manyimbo ya nini, sidhani kama ni mwenzetu, sidhani, mimi sidhani atakuwa ana tatizo kidogo kwenye ubongo wake kabisa. Hao wengine wa hivi twa ni kumchana live huyu ni yani, ukiliweka hili unatenda dhambi, ukiliacha li mtu kama hili wewe unatenda dhambi. Ni kulichana live alafu unalisikia likirudi na nini unalipiga nyundo. Haya hivi hayafai katika live zetu. Mambo ya huzuni tena wewe unasema kwamba eti manyimbo ya nini? Hapa juzi tumeomba siku tatu, tunafanya maombi. Tunafanya maombi. Sasa kuna pishana gani? Kuomba unaweza ukaomba kwa nyimbo au wengine wanaomba kwa mambo ya kama hizo kasida sijui nini, mtu za huzuni huzuni, si zinapigwa bana nyewe Waislamu, kwani hazipo? Eneo yangu ni hayo tu, asanteni.
Nikutie tu moyo kaka Sama, kwa sababu ukombozi wa Afrika Kusini uliletwa na nyimbo. Yani ukombozi, nyimbo zinakuwa zina vibe, yani unavyokuwa kwenye mchaka, hata jeshini, kwa nini jeshini wanaimba wakati wote? Ni kwa sababu ya vibe. Yani hata kama safari ni ndefu, ukipiga chenja za jeshi unaona safari yani nyimbo zinatia hamasa. Kwa nini kanisani kabla ya kumkaribisha Roho Mtakatifu naimba nyimbo za huzuni, watu wanalia, wanamkaribisha Roho Mtakatifu? Kwa sababu nyimbo zinaleta huzuni, zinaleta morali pia. Kwa hiyo hilo wazo lako ninakubaliana na wewe. Mbona taarifa imekuwa nyingi? Honi Mwita, kuna taarifa gani? Sisi tunaandaa siku ya tarehe 29 hapo.
Taarifa yangu nilikuwa nataka kumrekebisha kaka Sama hapo kuwa siku hizi sasa hivi watu wameshaenda kisasa, si lazima hata picha maybe ya mtu ikatumike. Kama kweli watu wana uchungu na watoto wetu waliokufa, tuna vijana wengi walio na sauti nzuri, wanaweza wakatunga wimbo. Kwa ule wimbo inaweza ikatumika hata AI kwa kutumia watu wamevalishwa na bendera za Tanzania wakilia wakiwa wameshikilia bendera kwa kutumia AI bila kutumia sura za mtu maybe kuweka kuwatia changamoto. Sasa hiyo wimbo unaweza tukautumia kwa kupost, kwa kutumia akaunti zetu, unaweza ukasambaa, yani kwa kuleta ule uchungu, yani Tanzania nzima, yani hiyo siku unaweza shangaa hiyo kitu inaweza ikashika sana mioyo ya Watanzania. Nadhani inaweza ikapendeza sana kama wimbo wa unaweza ukatungwa hata kama ni huo wa zamani, lakini ukatungwa kwa ajili ya Watanzania waliouliwa wengi na waliotekwa. So watu wakilia kwa ajili ya Watanzania wao, inaweza ikapendeza sana kwa kutumia AI, watu wakiwa na wamevaa nguo za Kitanzania, wamevaa shikilia bendera za Tanzania wakilia kwa uchungu, so inaweza ikapendeza sana. Hiyo ndio ilikuwa taarifa yangu kwa Sama, sijui hiyo inakaa vipi.
Hiyo apigiwe vinanda. Yaani hiyo upigiwe vinanda tu, labda kama wanakubania hiyo, labda kama wanakubania hiyo kama msimbanie hiyo, bora ni kuunge na kale ka Kenya kenu. Hiyo imeenda hiyo. Hiyo imeenda hiyo.
Kama kuna mtu anaweza kufanya comment hapo, na usicomment kitu ambacho huwezi kufanya. Tuna leo na kesho, kesho kutwa saa 10 inahitajika. Kama kuna mtu anaweza kufanya wimbo wa AI, comment hapo, na hii kamati ya wimbo nitawakutanisha na Sama, mtachat tu inbox, hamwezi kubadilishana namba. Kama unaweza naam.
Kaka Twa, ningependa tumpatie hilo zoezi kaka Rasimu kwa sababu yeye ni mtaalamu sana wa kutengeneza hizo.
Ah, okay.
Yeah.
Yeah, yes.
Oyo.
Yeah, yes.
Bana, live ikiwa tamba.
Oh, yeah.
Live ikiwa yaani, hapo yananu
Kila mtu ana kipengele chake bwana, au sio?
hapo tayari ma CCM yameshawaza kuua. Yaani hapo tu yameshawaza kuua.
Yameishawaza kuua, kwa sababu kila kitu akisema tu akinajipa tu, yameishawaza kuua, yaani hayana maana yoyote. Yaani hapo yameshawaza kuua kabisa kabisa tu, hapo yameshawaza kuua hili jambo letu lisifanyike.
Yes.
Hebu fikiria mnaishi kwenye nchi ya namna hiyo. Mimi nakwambia hapo, yaani hawa jamaa wanatuumiza sana mioyo yetu kwa kweli.
Yaani kila kitu, kila kitu. Lasimu nilimuona mwanzo. Kama Lasimu huko hapo chini tafadhali, kama Lasimu huko hapo chini tafadhali, panda uchukue hilo jukumu. Tunataka kila mtu afanye, mimi sihitaji kufanya kila kitu. Kwa hiyo nyimbo, Lasimu, yule mama mwenye mtoto ambaye ameacha mtoto, ni Uhuru na mwenzake, hiyo kamati yenu. Nataka kamati ya bango, bango nitashughulikia mwenyewe na mtaliona. Nataka tuweke bango ambayo sehemu kila mtu hawezi kuamini, ila mtu ajitolee tu la kulitengeneza, liwe kubwa tu, ila mtaliona sehemu ambayo wenyewe hamwezi kuamini. Mtasema kweli nyinyi magaidi mmeshindikana. Sisi magaidi bwana, tutaenda kuweka bango sehemu ambayo kila mtu atashangaa lilifikaje na tutangazi ni wapi. Kwa hiyo kama mtu tu ajitolee, liwe kubwa tu, nadhani haliwezi, sidhani kama inaweza kufika 50,000, sina uhakika. Kwa hiyo wataalamu wa mabango, bango kubwa, tutaweka sehemu ambayo kila mtu atashangaa ilikuwaje likawekwa. Tengeneze tu kama lina miguu yake, litawekwa, watu tutasema pilika pilika zikianza, mtu atakaa lada, atachukua video, atatuletea mapema. Sasa mtu mtaalamu wa mabango aseme, yani bango lile la kusimama. Lakini yule mama wa Arusha naona bila shaka tukubaliane tutengeneze bango la yule mama wa Arusha na zile maiti za kule Sekou Toure. Sasa changamoto huyo fundi. Ehe.
Wakatoa hata la karatasi tu, sio lazima bango.
Yani hata la karatasi, hata la karatasi tu. Hata la karatasi tu la kuprint kwa sababu tuna leo, tuna kesho, tuna kesho, yani lifanyiwe kazi kesho, kesho kutwa asubuhi. Yani liwekwe sehemu. Sehemu yoyote Tanzania. Sasa polisi kama naona si basi
Na hilo zoezi tumempatia nani kakatwa?
ila picha.
Yeah.
Ila picha patikana tu mtu wa kulilipia.
Hilo siri hilo.
Hiyo siri ndugu yangu.
Wewe
Ah, tusimtaje. Maana yake itaenda kumsaka.
Apatikane tu mtu kitu cha wazi ni mtu wa kulilipia hilo bango. Haliwezi kufika 50,000. Wale wataalamu wa mabango makubwa, yani usawa wa mimi kusimama hivi, yule mama wa Arusha kama likienda sehemu likae na wale na zile maiti za Sekou Toure. Sana sana yule mama wa Arusha, kwa sababu
Achunguze alafu atuletee.
anasema PFD ana mabango makubwa makubwa. Sasa mtabidi
tatizo kumkuta, mimi sihitaji yani mimi nataka mtu akipewa, yani mimi naye muamini kabisa, najua yule pale anaweza kufanya. Sihitaji kumkutanisha mtu na mtu. Yani mimi huwa sikutanishi mtu na mtu. Si mnanielewa? Naomba kulipia hilo bango.
Alafu ila atalipia kaka Sama. Hilo kaka Sama atalipia hilo.
Hapana, kuna mtu analipia, inaitwa Advocate Maria.
Oh.
Maria mtafute, mfate Mafionso au Uhuru inbox.
Uhuru unachomeka tu.
Sasa wewe pesa utazifanyia nini bwana?
Uhuru.
Mimi
Uhuru.
Abe, abe.
Uhuru.
huwezi kuamini nikikutumia miamala leo hapa nimelipia watu, nimewapa hela leo watu wawili wa mama, nimewalazimisha wanipigie video, nipigieni video nione kweli kama nini mlipata matatizo.
Mm.
Nimepigiwa video leo, kama mnataka niwaonyeshe naweza nikawaonyesha. Kwa hiyo kuna vitu vingine nafanyaga siri siri, ila sipendi mimi sana kutangaza. Kwa kifupi nasaidia watu wengi sana, yani nikiwaonyesha miamala, ila sipendagi kusema sema kwa sababu sijui nikoje, yani nina taratibu hizo, kuongea ongea huwaga sio sana, lakini yani hata hilo kutangaza hey, nimetoa kiasi gani huwa sina sana hiyo, lakini wananijua ambao nawasaidia humu, wanaweza wakajitokeza tu wao ndo wakaandika kwenye message, sio?
Umefanya vizuri.
Lakini hata leo hapa tu leo shasaidia wamama wawili wanasema walikuwa na nyenu wanaharakati, mitaji imeisha, wanahitaji mmoja anasema anataka hawa na kaanga sijui vitumbua na nini vitu kama hivyo, lakini kuwataja ndo sipendi. Na tunamalizana huko kwa huko. Hata namba yangu mwenyewe nimempa kwa shida, nimechati naye zaidi ya saa zima kumuuliza we nani hivi na hivi, nikampigia video nikazima mimi huku kwangu ili nimuone yeye sura yake na kwake, na by surprise, lakini sikumpigia kwa kujitayarisha. Nilimwacha kama siku tatu hivi, nikagonga Nilipoyakuta yale mazingira nikamwambia wewe umepata. Wewe umepata. Umeona? Ndio hivyo hivyo.
Wanasema tenda mema uende zako.
Asante. Uhuru. Uhuru, asante sana kaka Sama.
Abe,
Kuna mtu amesema atalipia bango. Muona mnataka umemwona?
dada Maria nimeona atanicheki inbox.
Au yeah, wasilianeni wewe na huyo. Kwa hiyo issue ya yule mama wenye mtoto ni Uhuru, bango, huo mchango tumepata. Hilo bango litakaa sehemu, kwa sababu tukifanya mambo mengi hatafanikiwa. Tuwe tuna bango moja, tusubiri picha na video. Yaani kwa namna yoyote, yaani tutahakikisha hilo bango sehemu likienda kuwekwa, lazima tupate video. Sasa nyinyi polisi, kama mtaanza kuandamana nchi nzima kutafuta hilo bango, niwahakikishie tu hamtaliona. Yaani niwahakikishie tu hamwezi kuliona. Mimi nawaambieni. Mi kuna mtu nilimsaidia alafu baadaye nikamkuta niliumia sana. Sasa hiyo sasa ndio mtu asisaidie mtu mwingine. Sadaka, okay, haina shida. Sasa tuko hapo kwa ajili ya kuandaa siku ya tarehe 29 ya kesho kutwa tunawaenzi mashujaa wetu. Sasa kwa wale ambao mmechelewa, mambo ambayo yamependekezwa siku ya tarehe 29. Kwanza, kuwaombea ndugu zetu, kuwaombea marehemu yoyote aliyotangulia mbele ya haki, tunamkumbuka kwa ibada, maana kuna misa za kuombea ndugu waliotangulia. Kwa hiyo tutawaombea Waislamu kwa Wakristo. La pili, wale wanaweza kuchoma, kuwasha mshumaa akiwa nyumbani kwao ndani, ni jambo la heri. La tatu, tutaposti picha zao kuanzia asubuhi saa 1 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Tutaposti picha za maandamano, picha za mauaji na picha za kila kitu, kuwaenzi ndugu zetu wakiwa wametimiza miezi 9 tangu wauawe na kuandamana. Kingine tumekubaliana kutengenezwa wimbo maalum kwa ajili ya kupray. Wimbo tu uwe mrefu tu wa kutosha, uwe una dakika 10 au dakika 20. Uwe unabeba ujumbe na umo ndani yake, ikiwezekana tuweke zile picha za mashujaa wetu pamoja na video, itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo huo wimbo amependekezwa kaka Rasimu afanye hiyo video ya huo wimbo, iweke yale matukio ya tarehe 27, lakini wimbo uwe una huzuni. Cha kuzingatia, wimbo usio na copyright, sio baadaye ikaleta hivyo shida. Kwa hiyo jambo lingine tumekubaliana, kuna yule mwandamanaji ambaye aliandamana siku ya tarehe 29 aliacha usia kwamba mimi nikifa mtoto wangu akizaliwa,
Kaka, kuna comment chini hapo ya huyo jamaa anaitwa sijui Pastor nani, hebu isome comment hiyo hapa, sijui Pastor nani hapo chini.
anasema nini?
Hiyo alisema brother, naomba niombee sijui japo dakika ngapi hebu.
Okay, sawa, haina shida, tutatuombea tu, haina shida. Tutamkaribisha tuombee tunavyo. Kwa hiyo tumekubaliana na hata hiyo tarehe, na atakuwa ni vizuri aje atuombee kesho kutwa tarehe 29. Si sawa jamani? Tarehe 29, baba mchungaji karibu. Na tutakuwa watu wamependekeza tarehe 29, kutakuwa kuna huo wimbo maalum tutauplay, na tutakuwa tuko live hapa TikTok, tutakuwa tuko live YouTube, Insta live. Na kitu kingine cha msingi watu wamependekeza, kutakuwa kuna bango maalum itaenda kuwekwa sehemu maalum. Hilo bango kila mtu asubirie hilo bango alione sehemu maalum katika mkoa wowote, jiji lolote hapa nchini. Inawezekana ikawa kijijini, inawezekana ikawa mjini, inawezekana ikawa Arusha, inawezekana ikawa Tabora, inawezekana ikawa Lindi, yani sehemu yoyote hilo bango lazima litaonekana, lipo katikati na watu wanapita. Tegemeeni hivyo. Tegemeeni hivyo. Tegemeeni hivyo. Sasa hilo bango tunaweza tukaliweka kesho, tunaweza tukaliweka kesho kutwa, tutakavyoamua sisi. Kwa hiyo tupangie. Hilo bango litakuwepo, lakini vile vile kutakuwa kuna maombi.
Maliza ujumbe wa yule kijana aliyeandamana akasema akiuliwa, kuna mmoja ulikuwa unaongea hapo kakatisho.
Okay, yeah. Kuna yule kijana kakatoa mchungaji Mashimo ni okay. Kumbe ni mchungaji Mashimo. Hatari. Kuna yule kijana ambaye alitoa ahadi kwamba naenda kuandamana, nikiuawa mke wangu ana mimba, naomba mtoto atakayezaliwa aitwe Tundu Lissu. Ni kweli alijifungua, niliposti wiki 3 zilizopita na mtoto ameitwa Tundu Lissu, lakini mpaka sasa kuna watu wamejitolea kumnunulia mahitaji yake. Kuna Uhuru amesema atatoa 100,000, Mafionso atatoa 50,000, Dada Zaituni 50,000, na kuna mwingine tena anaitwa alijiongezeka Uhuru. Bila shaka umewaandika watu. Isikuwa na wewe una peni kama mimi. Uhuru umeandika.
Nimewambia wanitafute inbox kakatwa.
Wewe utapoteza. Wewe utapoteza. Sio tulikuwa tunatangaza hapa hadharani kaonekana kama tumekula pesa za watu, kumbe nyie tafadhali tafutaneni, shuka tafute mtu. Yaani at least bora mtu tumfikie ila yeye asitume. Sasa tukitoa kama tunatangaza hapa mwisho wa siku inaonekana kama si ndio wale wale.
Niende juu niwatafute wote.
Yeah.
Huo mchango unakamilika lini kaka?
Huo mchango watu wanatoa, inamaanisha mpaka kesho jioni uwe tayari.
Vizuri watu wajue.
Atakabidhiwa live. Atakabidhiwa live na atathibitisha live kama amepokea. Na tutampigia tu kwa njia ya simu, hata kuja mwenyewe tutampigia kwa njia ya simu.
Okay.
Siku hiyo ya tarehe 29. Ngosha Mtawa ni Ngosha ambaye tunamfahamu sisi au ni Ngosha mwingine? Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kujadili, kila mtu anatoa maoni yake, tufanye tuwaenzi vipi ndugu zetu siku ya tarehe 29. Kwa hiyo kama una maoni, karibu omba mic hapo chini, karibu tupande. Na ni kwa nini tunafanya hivyo? Na tumshukuru Mungu, mwezi wa 9 kila tarehe 29 tunawakumbuka. Na mimi nimeshikilia bango na mnanifahamu. Mimi nikisema kitu huwa sipindishi. Nikisema hili jambo nalifikisha mpaka mwisho. Mimi kila ikifika tarehe 29 jukumu hilo hata kama nyinyi mtasahau, ila mimi siwezi, kwa sababu mbinu ya mapambano. Leo hii tunamkumbuka Mwalimu Nyerere, tunamkumbuka Bibi Titi, tunamkumbuka Che Guevara, tunamkumbuka Mandela. Kwa sababu gani? Tunawakumbuka kina Sarafina. Hatuwezi kuacha wapambanaji, hatuwezi kuacha wapambanaji nyuma. Lazima tuwaenzi ili ndugu zao, watoto wao, wake zao wajue kwamba ndugu zetu hawakupoteza maisha bure. Hiyo ndio siri ya mapambano. Pambana. Kwa mfano kama wewe leo ukamatwe na polisi afu tukuache, hayo sio mapambano. Hayo sio mapambano kabisa. Lazima tuwaenzi na kuwakumbuka ndugu zetu kwa sababu walipigania Tanganyika yao. Hawakuandamana kwa ajili ya kudai sijui haki ya ndoa, haki ya tendo la ndoa. Hapana. Waliandamana kwa ajili ya kudai katiba mpya. Lazima tuwaenzi na tutafanya hivyo wakati wote. Ehe, omba maiki, njoo juu, sema tuwaenzi vipi. Samueli, sasa Samueli unakuja unaweka kikombe unaenda kulala. Omba maiki, njoo juu, sema unafanya. Lakini tumeni coin. Na mnajua huwa nasema kwamba gharama za live stream ni $49. Kwa hiyo kama una coin yako tuma. Mpaka sasa tuna dola ngapi? $3 tangu tumeanza, tunatakiwa $49. Tuma coin yote ulionayo, tuma coin yote ulionayo. Mpaka sasa tuna $3. Coin ni 836, $3. Sasa ndugu yangu 49 tunafika leo. Tuma coin ulionayo yote, wewe tuma coin. Mtu yoyote mwenye coin tuma coin. Tusonge mbele. Na tumaje? We level ya 12 kweli mtu hujajua kutuma coin, si tukusaidia. Nani anamuelekeza? Ni kipengele, yaani kuelekeza kwenye live hapa. Hii level 12 umefikaje wewe coin hujawahi kutuma? Okay. Omba mic njoo juu tuendelee. Yeah, thank you. Si hivyo umetuma chief. Tunamaanisha kutuma coin kama hizo. Yaani hapa hatutoi namba. Mpaka sasa tuna coin ngapi zimeongezeka, ngoja tuone. $3 ile ile. Zimefika coin 900 tu. Tuma coin. Tuma coin za maana. Mbona kule kwenye double tap uone paja mnatuma macoin ya maana, hapa mnatuma miti tu. Ubuyu sio mnatuma hapa ice cream. Hayo ndio maneno sasa. Hayo ndio maneno. Au sasa unasemaje ndugu yangu?
Watu makoizi, mi naona uzembe umekuwepo saizi.
Kama ameshafilisika.
Zimefika wanatuma mpaka sasa zimefika coin 2000.
Cheki ya
Hili jambo ni la kwetu, tuna $8 mpaka sasa. Watu wameupiga mwingi kwa muda mfupi. Tuma coin up.
yaani hizi $8 kwa sasa hivi au pamoja na zile za nyuma?
Yaani hapana, yani sasa hivi sio za nyuma, hapana hapana hapana.
Basi wanaupiga jamani, mnaupiga mwingi
Wanaopiga $8 yani tangu tumeanza live mpaka sasa.
twende kazi sasa. Mpaka unafunga saa ngapi?
Kwa hiyo nipo hapo tutapiga piga. Kwa hiyo mpaka nategemea mpaka tunamaliza
Basi 20 itafika.
20 zitafika kwa sababu tunategemea
Baadaye tutafanya challenge ya Wahaya. Akiingia Dr. Harris, Uhuru, Na Advocate Maria tutapiga challenge ya Wahaya iwe bojo.
Eh.
Maana nyewe hapo tukiwapigia challenge ni watu wanne tu tumemaliza biashara.
Ah, Kaka Sama unatuchomesha bwana.
Eh. We sasa we
Tutapiga challenge ya tukipiga challenge Wahaya ni
Uhuru ametuma miti, yani we Uhuru anatuma vilozilozi, we muhaya gani?
nakwambia hivi wewe
Ah, kaka Sama, mbona hizo vilozi?
We Uhuru unatuma migomba, we Uhuru unatuma migomba
ukitaka coins ijae haraka tu, wewe piga challenge ya Wahaya uone.
eh.
Faster tu ngoma hiyo.
Mpaka ngoja niwatajie wanaoongoza, ngoja niwatajie mpaka sasa nani anaongoza kwa coin.
Mwambie Triple X hapo chini.
Haya, anayeongoza, naomba niwatajie anayeongoza. Baijaba ametuma coin 642. Masterpiece ametuma coin 128. Uhuru ametuma coin 126. Koku 120. Jimmy 28. Habiba 13, Dida Fashion 15. Sasa ndugu yangu, kuna mtu hapa nadhani ametuma Saudia. Ah, Saudia.
Nafasi ya tatu kabisa hii.
Hapo tukipiga challenge ya Uhuru, unasikia Uhuru, Advocate Maria, Dr.
Ba Saudia ashakupika. Eh, eh, eh.
Harris na yani tukipiga challenge ya Wahaya watano tudeni kuisha.
Kwani Maria Mohaya?
Saudia Saudia amekuwa mtu, hebu Saudia amekuwa mtu wangapi? Saudia amekuja sasa hivi tu amekuwa mtu wangapi? Saudia amekuwa mtu wa tano, ana coin 100. Habiba mzee wa miti miti migomba. Hiyo migomba mwachie huyu mtu wa wapi? Huyo migomba mwachie Uhuru.
Saudia anayajua haya mambo ya majifti.
Eh, anajua.
Kwa Saudia majifti tu anaweza akamaliza mzigo peke yake wewe.
Ah, unajua Sama, yaani sisi kwenye hizi tukiomba gift kwa sababu tukiomba labda coin kwa sababu ya kuwaenzi ndugu zetu wanatuma, unaona wanatuma hizo, lakini kwenye michezo yao wanatuma Simba, sio wanatuma mafeni na nini.
Isingekuwa huzuni ningekwambia leta kademu hapo katikise tu matako faster tu.
Mm. Eh.
Sasa hivi tuko kwenye huzuni.
Kaka Sama, mbona demu wako tumesha kuandalia wewe tayari, tulia tu.
Isinge Hamna, yaani isingekuwa huzuni tungewaletea hapo pipitilida, si pipitilida hapo, si tungejaza faster tu.
Au nivae dera. Ah,
Mngetuma masimba hapo.
hapa sasa hapo anakutana na Mandevu. Baijaba anapanda, Baijaba ana coin ngapi? Baijaba ana coin 800 sasa hivi. Koku.